Basi binafsi pia namshukuru Mungu kwa kuniwezesha.
Ongea kwenye mic. Wacha kabisa mic. Press mpaka juu.
Binafsi namshukuru Mungu pia kwa kuniwezesha kuweza kufika siku ya leo, lakini pia kuniwezesha pia kusimama mbele zenu tena siku ya leo. Ni kwa ajili ya neema na utukufu wake tu na mapenzi yake juu yetu. Amen.
Amina.
Sasa leo tutaenda kuongea maneno kidogo hapa, alafu baadaye tutaingia kwenye maombi. Na ninaanza na swali kwamba je, unajua baraka zako zilipo? Nijibu kama unajua. Basi ni kwamba Mungu huwa haachilii mafanikio au baraka zake hovyo hovyo. Haachilii ovyo ovyo, anaachilia kwa mipango, haachilii kwa hasara. Mungu anabariki pale ambapo na yeye yuko mahali hapo. Kwa maana hiyo naweza nikasema pia Mungu ni wa faida pia kwa upande wake. Hawezi akatoa tu pasipo yeye kuweza kuwepo katika hiyo baraka. Ni lazima awepo. Amen.
Amina.
Kwa maana hiyo, ili uweze kupata baraka, maana kila mmoja ambaye amezaliwa, kila mmoja ambaye amekuja kwenye hii dunia alikuja na baraka zake. Mungu alikwisha kumwandalia pakeji yake ambayo itamtosha kutumia mpaka hapo atakapoondoka katika hii dunia. Sawa sawa.
Amen.
Lakini sasa hatujui, wengi hatujui ya kwamba sasa hizo baraka tunazipataje. Maana si umezaliwa eh? Umezaliwa ukiwa mtoto, huna unachokijua. Yaani ulivyoingia duniani tu umesahau yote mpaka pale ulipokuwa. Sasa baada ya kukua, ulikuwa unatakiwa sasa uweze kuleta zile baraka za Mungu ili uweze kufanya nini? Kutumia. Lakini watu hatujui. Tunateseka pasipo kujua. Tunahangaika tusipo bila hata kujua. Kumbe kuna ambayo Mungu ametuandalia lakini sisi hatujui. Nimesema kwamba Mungu anabariki mahali ambapo na yeye yupo. Sasa njia mojawapo ya kuweza kupokea au kuchuma hizo baraka za Mungu ni kwa njia ya kumlete Roho wa Mungu ndani mwako. Kumlete Roho wa Mungu ndani yako, kumlete Roho wa Mungu katika familia yako. Kwa sababu katika familia ambayo umezaliwa, wewe hukutuma application kwamba nataka nizaliwe kwenye hiyo familia. Hapana. Ulijikuta tayari uko kwenye hiyo familia, hakuna mtu ambaye ameomba. Kwa maana hiyo, kwenye hiyo familia yako, kwenye hiyo hiyo familia, wewe unatakiwa ubarikiwe pale. Pakeji yako ya baraka iko pale, lakini ni kwamba hujui ufanyeje. Sasa leo mimi ninataka nikwambie kwamba ili uweze ukapata hizo baraka ambazo Mungu alikuandalia tokea awali, ni kwa kumlete Roho wa Mungu ndani yako, kumlete Roho wa Mungu kwako. Pale utakapokuwa umemlete Roho wa Mungu, basi utaona wewe unafanikiwa. Utafanikiwaje? Sasa mwingine ataniuliza, unasema kwamba nimlete Roho wa Mungu kwangu ili niweze kufanikiwa. Huyo Roho wa Mungu namletaletaje? Huyo Roho wa Mungu atakujaje? Sasa huyo Roho wa Mungu kwako utamlete kwa njia hii, ni kwa njia ya maombi. Kusali na kuomba ndiko kunakomlete Roho wa Mungu wapi? Kwako. Na si kwamba useme kwamba eti kwamba ni leo nimeamua nataka nimlete Roho wa Mungu kwangu ili nikachukue zile baraka ambazo Mungu aliniandalia. Uwezo ukasema namna hiyo tu kwa mara moja tu kwamba sasa leo naingia kwenye maombi nimlete Roho wa Bwana. Hapana. Mpaka Roho wa Bwana akae ndani yako, Roho wa Mungu akae kwako, akae kwenye familia yako kwa muda mrefu, ili uweze kwenda kuyafaidi hayo. Ni kwa njia ya maombi ya muda mrefu. Simaanishi kwamba uombe siku moja muda mrefu, labda uombe kutwa nzima ama usiku kucha, useme leo nimeshamlete, sasa ngoja nikae nijipange niangalie hizo baraka zinakujaje. Hapana. Ina maana kwamba unatakiwa utoe sadaka ya muda. Ujitengee siku moja ina masaa 24. Katika hayo masaa 24 utenge hapo lisali moja, limoja tu angalau. Kama unaweza zaidi sawa, lakini angalau lisali moja uombe, usali katika roho na kweli. Kila Siku. Sasa mimi nitakwambia muda mzuri wa kuweza kuomba ili uweze kumpokea huyo Roho wa Mungu, uweze kumpata huyo Roho wa Mungu. Kuna wengine ni tuseme muda wa mchana unaweza ukaomba lisali moja, lakini ninakushauri hilo lisaa liwe saa 9 kamili alasiri mpaka saa 10 kamili, ni lisali moja hilo. Hebu kama una nafasi nzuri, ingia, omba, sali kwenye, yani private, niseme faragha. Uwe na faragha katika hayo maombi, faragha yako wewe na Mungu. Uombe kuanzia saa 9 kamili alasiri mpaka saa 10 kamili. Uombe katika roho, usali katika roho, umwite Mungu wako, usemezane naye. Hapo utamwona Mungu. Muda huo ni muda mzuri ambao Mungu huwa anashuka kuangalia watu wake. Lakini sasa kwa sababu mchana wengi tunatingwa na kazi, unakuta labda umeajiriwa au hata kuna kazi zako au uko mbali au uko kwenye maeneo ambayo sio rahisi kuweza kupata huo muda kuomba. Basi kuna muda mwingine mzuri sana ambako Mungu anakuaga live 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 kabisa, saa 6 kamili mpaka saa 11 alfajiri. Muda huo Mungu anatembeleaga watu wake kwa ajili ya kwenda kuwabariki. Kwa hiyo jitengee hapo basi lisali moja ambalo utakuwepo kwenye uwepo wa Mungu, utakuwepo katika kuomba na kusali katika roho na kweli. Unaweza ukajitengea labda muda wako unaona kwamba huu mzuri, labda saa 6 kamili mpaka saa 7 kamili, au saa 7 kamili mpaka saa 8 kamili, au saa 8 kamili mpaka saa 9 kamili, au saa 9 kamili mpaka saa 10 kamili, au 10 kamili mpaka 11 kamili. Chukua hapo lisali moja. Hilo ulitoe kama sadaka yako unayotoa kwa Mungu. Chukua lisali moja, omba. Yesu aliwaambiaje wanafunzi wake? Hamkuweza kukesha hata na mimi, hata angalau lisali moja. Ina maana ile kusema hata lisali moja, ina maana tayari hiyo ni kanuni. Kumbe ili ulete uwepo wa Mungu, at least ukae katika uwepo wa Mungu katika maombi na sala, ukisema na Mungu angalau lisaa limoja. Kwa maana hiyo ukiomba kwa lisali moja, basi ujue kwamba hapo Roho wa Mungu atakusogelea, utakuwa karibu na Roho wa Mungu. Lakini iwe continuously, sio kwamba ni leo siku moja tu. Uwe umejitengea utamaduni wa kuomba ni kila siku. Katika mwaka una siku 365. Kila siku tenga lisali moja, hilo litakuwa ni sadaka, na Mungu lazima atakufikia tu. Utakuja kujishtukia unaomba katika roho na kweli, Roho wa Mungu atakushukia na utakuwa unaomba, na hapo Mungu atakusikiliza, atakusikiliza lile ambalo unaliomba. Yakobo alikuwa ni mtu mcha Mungu, alikuwa ni mtu wa maombi. Hata siku moja usiku akiwa katika maombi yake hayo ya faragha, yuko kwenye maombi yake, pengine alikuwa na lisali moja au hata ni zaidi, anaomba zaidi hapo, lakini ni ule usiku wa manane akiwa anaomba, akamwona malaika wa baraka ametokea, anapita kuwabariki watu, kupeleka baraka kwa watu waliokuwa na maombi na Mungu kwa wakati huo. Yakobo alipomuona akamng'ang'ania mguu, akamshika, akamwambia sitakuacha mpaka utakaponibariki. Ni Yakobo huyu ambaye kwa sasa anaitwa Israeli. Jina la Israeli lilitokea hapo baada ya kwamba maombi yake alikuwa anaomba kweli kila siku, lakini alikuwa hayamfikii Mungu. Mungu alikuwa hayasikii. Ndipo akabadilishiwa jina akaitwa Israeli badala ya Yakobo. Na ndipo hapo akaanza sasa kuona mafanikio yake. Kwa maana hiyo, kwa kuwa karibu na uwepo wa Mungu ndipo utakapoweza kupokea baraka, ndipo utakapokuwa na ulinzi, ndipo utakapoona kwamba kweli sasa uko duniani unabarikiwa. Hebu tusome Mwanzo 45 mstari wa 10.
Mwanzo 45.
Mwanzo 45 mstari wa 10.
Haya, anasema Mwanzo 45 mstari wa 10 anasema, nawe utakaa katika nchi ya Gosheni, utakuwa karibu nami, wewe na wanao na wana wa wanao na wanyama wako, ng'ombe zako na yote ulionayo, nami nitakulisha huko.
Hapo hapo, nami nitakulisha huko. Ni Yakobo huyo, baada sasa ya kubadilishiwa jina akapewa jina Israeli, ndipo akaambiwa kwamba utakaa katika nchi ya Gosheni, Nawe utakuwa karibu nami, utakuwa karibu nami. Ina maana kwamba katika maombi, katika faragha na Mungu, kuwa na ukaribu naye, lakini sio yetu na wanawe na wanyama wake na kila kitu chake. Akaambiwa utakuwepo katika nchi ya wapi? Gosheni. Nchi ya Gosheni. Ina maana kwamba Mungu anamtoa katika nchi ile aliyokuwa ya baba zake na babu zake na kumpeleka katika nchi nyingine ambako ni Gosheni. Mungu ameshamwandalia mahali. Mungu anapotaka kukubariki anakuandalia na eneo kabisa. Huyu akaandaliwa Gosheni, kwamba huko utakapoenda huko ndiko nitakapoenda kukubariki. Na si kwamba nitakubariki wewe tu, no, nitakubariki pamoja na watoto wako na wanyama wako na mali zako na kila ulichokuwa nacho. Nami ninasema hata wewe mtu wa huduma ya Kristo, katika familia yako ikawe ni Gosheni yako, kwa sababu utaingia katika maombi, utaingia katika huu mkakati wa kutoa sadaka ya muda ya kuomba lisali moja, nako hiyo familia yako itakuwa ni Gosheni yako, itakuwa ni eneo lako la mafanikio. Hapo Mungu atakuwa anakutembelea wewe, atakubariki wewe, atakulinda wewe, na si wewe tu, ni wewe pamoja na watoto wako, ni wewe pamoja na ndugu zako, ni wewe pamoja na jamaa zako na mali zako na kila kilicho chako, utaenda kubarikiwa. Watu wa huduma ya Kristo tunasema 2023, jisogezeni sana karibu na Mungu, na hapo jicho la Mungu litakuwa linakuangalia, jicho la Mungu litakuwa linakutazama wewe, na hapo utakuja kujikuta kwamba unabarikiwa. Utakuja kujikuta kwamba kwenye familia yako pamekuwa Gosheni ya mafanikio, kama Yakobo alivyoambiwa kwamba utaenda katika nchi ya Gosheni. Mimi nina imani hakuna mtu aliyotuma application ya kuomba kuwepo katika hiyo familia. Hakuna maafa, hakuna magonjwa, hakuna njaa. Hutapata majanga ya namna yoyote wewe, bali utakuwepo katika ulinzi, kwa sababu jicho la Mungu litakuwa likikuangalia. Ninasemea kwamba katika hiyo familia yako, kama utaanza huu mkakati tunaoongea hapa leo, kwenye familia yako wewe, mume wako, watoto wako, baba yako, mama yako, dada zako, kaka zako, ndugu zako, jamaa zako, watakuwa katika ulinzi. Jicho la Mungu litakuwa linawaangalia. Lakini kwa nini? Kupitia wewe mtu mmoja ambaye utakuwa umemlete Roho wa Mungu katika familia yako. Rais wetu Magufuli hii siri hii alijua, akajua kwamba mimi naongoza Tanzania hii. Hii Tanzania ni sawa, ni familia yangu. Kwa maana hiyo ninataka wawe na ulinzi wa Mungu, wasipatwe na janga lile, janga lilokuwa limetokea la ugonjwa ule wa corona. Akasema watu wote kwa imani zao, Waislamu, yani kila mtu wa Kristo, kila mtu kwa imani yake aingie katika kuomba. Maanake nini? Kumlete Roho wa Mungu katika familia yako. Na yeye alikuwa anaomba kumlete Roho wa Mungu katika Tanzania, na kweli akatangaza hakuna lockdown, hatukukaa ndani, tukaendelea na mambo yetu na Mungu akatulinda. Na wewe ambao ulikuwa umekaa karibu na Mungu kusali na kuomba, kwenye familia yako hakukutokea janga, hakukutokea aliyekufa kwa ajili ya corona. Mungu alienda kutulinda. Kwa hiyo katika Gosheni, katika familia yako, katika Gosheni, huko kuna ulinzi wa Mungu. Pale ambapo Mungu ameamua kwamba hapa anapabariki, panakuwa na ulinzi wa Mungu, hakuna majanga. Hebu tusome Kutoka 9 mistari miwili, 25 na 26.
Kutoka 9
Kutoka 9 mstari wa 25 na 26.
anasema mstari wa 25, na mvua ya mawe na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuwako mashamba,
Kilichokuwako mashambani.
kilichokuwako mashambani, binadamu na wanyama katika nchi yote ya Misri. Hiyo mvua ya mawe ikapiga kila mmea wa mashambani na kuuvunja kila mti wa mashamba. Mstari wa 26, katika nchi ya Gosheni peke yake
Walikokaa wana
walikokaa wana wa Israeli haikuwako mvua ya mawe.
haikuwepo mvua ya mawe.
Ya mawe.
Israeli Misri yote Ikanyesha mvua kubwa kote, mvua ya hatari, mvua ya mawe, ikavunjavunja manyumba, ikavunjavunja miti, ikavunjavunja kila mmea uliokuwepo shambani, ikaharibu, mafuriko, watu wakafa, wanyama wakafa kutokana na ile mvua na mafuriko na nini. Fikiria, mvua ilinyesha kote, lakini pale Gosheni peke yake ambapo Mungu alimwambia Yakobo kwamba utakaa katika nchi ya Gosheni, eneo hilo tu halikunyesha ile mvua ya hatari, halikunyesha mvua ya mawe, wao wakawepo katika ulinzi. Kwa maana hiyo, hebu fikiria, kote kumenyesha mvua ya mawe, lakini kisehemu kimoja tu hakikunyesha. Jicho la Mungu lilikuwa hapo, Roho wa Mungu alikuwa hapo, kwa sababu Yakobo alikuwa hapo, na Yakobo alikuwa anamuita Roho wa Mungu ndani yake kila siku. Mungu alikuwepo mahali hapo. Kwa hiyo eneo lile tu likalindwa. Ndivyo nawe mtu wa huduma ya Kristo, utakapokuwa umemlete Roho wa Mungu katika familia yako, Mungu atakuepusha na majanga, atakuepusha na matatizo ambayo shetani anaweza akayatupa kwako. Yamkini labda Mungu anataka kuachilia janga hata katika nchi, utashangaa wewe utakuwa salama. Anataka kuachilia janga labda katika mtaa, wewe na familia yako mtakuwa salama. Mlete Roho wa Mungu katika familia yako, lete nguvu za Mungu zikakae na wewe, mkaribishe Mungu akakae karibu na wewe. Mtu wa huduma ya Kristo, watumishi wa huduma ya Kristo, tunawaambia ya kwamba 2023 mwite, ita Roho wa Mungu, mwite Mungu akakae katika familia yako ili ukapate kwenda kuwa salama. Bwana akapate kwenda kukuangalia. Yamkini wengine watapata matatizo ya namna fulani, watashangaa wewe unashangaa kwamba inakuwaje watu wanalia namna hii, mbona mimi kwangu kuko poa? Kama vile Israeli mvua ile ilivyokuwa inanyesha kwingine kote, yeye akawa anashangaa, anasikia huko mafuriko, anasikia huko watu wanakufa, anasikia huko wanyama wanakufa, mamiti yanaanguka, manyumba ya watu yanaanguka, lakini pale kwake inanyesha mvua ya utulivu, mvua ya amani, mvua ya mafanikio, na wao wakavuna, mambo yao yakaenda vizuri, hapakuwa na janga lolote. Lakini ni yeye pamoja na familia yake ambako walifaidi kutokana na maombi ya mtu mmoja. Kwa hiyo hata wewe mtu mmoja utakaposimama vizuri katika maombi, utainusuru familia yako. Familia yako itakuwa salama, mtakuwa na ulinzi wa Mungu, mtakuwa hamlii shida kama watu wengine. Mwite Roho wa Mungu, mwite Roho wa Mungu katika familia yako. Utaona ukipanda viwango, utaona ukipanda, ukipiga hatua siku hata siku. Mwanzo 47:5 hadi 6.
Mwanzo 47.
Mstari wa 5 na wa 6.
Mwanzo 47 mstari wa 5 na wa 6 anasema, Farao akamwambia Yusufu akisema, baba yako na ndugu zako wamekuja. Mstari wa 6, nchi ya Misri iko mbele yako, palipo pema pa nchi wakalishe baba yako na ndugu zako, na wakae katika nchi ya Gosheni.
Hapo.
Wakae katika nchi ya Gosheni.
Endelea.
Tena ukijua ya kuwa wako watu hodari miongoni mwao, waweke wawe wakuu wa wanyama wangu.
Wangu hapo hapo. Unaona hapa sasa lile la Mungu linataka kutimia. Yusufu ni mtoto wa Yakobo wa mwisho. Yusufu ni mtoto wa Yakobo wa mwisho, ambako Yusufu ndiye ambaye ndugu zake alipata maono kwamba yeye ndugu zake watakuja kumwinamia, kwamba yeye atakuja kuwa ni tegemeo katika hiyo familia, familia nzima itamtegemea yeye, watamwangalia yeye. Na ndugu zake wakawa hawakupendezwa, maana kuna kaka wakubwa ambao hawakupendezwa, wakasema hiki kitoto kinatuambia mambo gani haya? Kwa maana hiyo hilo neno likawa limewachukiza ndugu zake. Siku Yusufu alikuwa anachunga. Siku moja wakamfuata machungani kule kwa lengo la kwenda kumuua. Walipofika kule wakataka kumuua, lakini ndugu yao mmoja akaingiwa na roho ya huruma akasema, jamani, tusimuue. Hawakumuua, badala yake wakafanyaje? Wakamuuza. Walivyomuuza akaenda alikoenda, na wenyewe wakarudi nyumbani wakamdanganya na baba yao kwamba Yusufu amefanya nini? Ameliwa na mnyama, sijui dubu, sijui mnyama gani huko, amekufa. Kumbe Yusufu ni Mungu anamwandalia sasa njia ya kutimiza yale maono yake. Kwa maana kule Yusufu alipouzwa, alipoenda kule, akaenda kufanya kazi kwenye nyumba ya Farao, ya mfalme. Akafanya kazi kule. Akaenda huko nako akasingiziwa. Yeye alikuwa anajiona kama mimi mbona nina mkosi. Akaenda huko akasingiziwa kwamba anataka kumbaka mke wa mfalme. Wa mfalme, si ndio? Potifa.
Huyo mfalme sawa.
Anataka kumbaka mke wa mfalme. Kwa hiyo akafanyaje? Akatiwa magereza. Kumbe huko ndio njia yenyewe tu anayoendea ili yale maono ambayo Mungu amemwahidi akapate kwenda kuyatimiliza. Akakaa kule, lakini Yusufu alikuwa ni mcha Mungu. Bado hakuweza kusema kwamba mbona mimi nafuatwa na mambo makubwa makubwa namna hii, akamwacha Mungu. Hakumwacha Mungu. Kule kule magereza aliendelea kuwa karibu na Mungu. Na Mungu akampa kipawa cha kuweza kutafsiri na ndoto na nini, akawa anatafsiria wafungwa wenzie pale ambapo wanakuwa wameota mandoto ambayo hawayaelewi, yeye alikuwa anatafsiria na kweli inakuwa kama vile alivyowaambia. Siku moja mfalme naye akaoteshwa lindoto lake, akawa halielewi, haelewi lile lindoto lina maana gani. Akaita waganga, akaita wasoma ramli, akaita wasoma nyota, wanaosoma nyota, akawaita ili wamtafsirie ile ndoto, wakawa wameshindwa. Na yeye alikuwa amesema kwamba atakaye weza kunitafsiria hii ndoto nitampa sehemu ya ufalme wangu. Kwa maana hiyo yule mtu aliposikia kwamba mfalme ameota ndoto, yule mfungwa mmoja ambaye alikuwa gerezani kule na Yusufu, aliposikia mfalme ameota ndoto na hakuna anayeweza kuitafsiri, akamwambia, akatuma taarifa kwa mfalme kule magereza, kuna kijana yuko huko anaitwa Yusufu, anajua kutafsiri ndoto na akitafsiri yale anayokuambia anakuwa ni hakika ni ya ukweli. Kwa hiyo akasema kamleteni haraka. Akaletwa na kweli akamtafsiria mfalme vizuri na ikawa kama ilivyokuwa. Na ndipo sasa hapo sasa akafanywa kuwa waziri mkuu wa ile nchi. Akafanywa kuwa waziri mkuu wa ile nchi. Kwa hiyo katika yale maono ilikuwa ni swala la njaa. Kwa hivyo akakusanya vyakula vya kutosha kwenye magala kwa ajili ya miaka 7 ya mbele ambayo itakuwa ni ya njaa. Sasa kule Yakobo alipo na ndugu zake, kule kukawa na njaa ya kufa watu, njaa kali. Kwa maana hiyo wakasikia kwamba kuna nchi ambako kuna chakula. Kwa maana hiyo baba yake huyu Yakobo, yani huyu Yakobo akauza wanyama wake, akatuma wa vijana wake, nendeni kwenye hiyo nchi mkanunue chakula mlete tuje tule, maana tutakufa. Kwa hiyo sasa walipoenda kule kwenye kununua chakula, sasa kufika kule Yusufu akasikia kuna watu wametoka mahali fulani, wamekuja huku kuhemea. Waswahili wanasema kuhemea. Wamekuja huku kuhemea nini? Chakula. Akasema ya Yusufu kwamba ndugu zake watakuja kumuinamia. Kwa hiyo mtasoma ile hadithi, ni ndefu, kwa hiyo mtaisoma mtaelewa. Na baadaye Yakobo sasa ambaye ni Israeli alikuja kwenye hiyo nchi ya Gosheni pamoja na ndugu zake. Sasa hapa ninachotaka kuambia ni kwamba tuliposoma hapo kwamba Farao akamwambia Yusufu akisema, baba yako na ndugu zako wamekujia, nchi ya Misri iko mbele yako, palipo pema pa nchi uwakalishe baba yako na ndugu zako, na wakae katika nchi ya Gosheni, ile ambayo aliambiwa Yakobo kule. Tena ukijua wako watu hodari miongoni mwao, uwaweke wawe wakuu wa wanyama wangu. Hapo tayari baba yake Yusufu ambaye ni Yakobo sasa tayari lile alilokuwa ameambiwa kwamba ataenda kubarikiwa katika nchi ya Gosheni, tayari amebarikiwa huko. Lakini sio yeye tu na ndugu zake. Haijalishi kwamba wale ndugu walikuwa ni wabaya, walikuwa wanataka kumuua Yusufu. Mungu akikubariki wewe atabariki, neema hiyo itakuwa kwa familia yako yote. Hawa waliokuwa wanataka kumuua leo wanabarikiwa kwa ajili yake. Mungu akishasema amesema, akikubariki anakubariki wewe na ndugu zako, familia yako, mifugo yako na mali zako zote. Mstari wa 27, hebu soma 27. 47 mstari wa 27.
Israeli akakaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Gosheni, wakapata mali humo, wakaongezeka na kuzidi sana.
Maana yake sasa kweli walienda kuishi kule, na huko Yakobo sasa, yani Israeli, wakaenda wakabarikiwa, wakapata mali katika nchi ya Gosheni, wakaishi kule kwa raha kabisa. Kwa maana hiyo, hata wewe utakapokuwa umemlete Roho wa Mungu ndani yako, ndivyo utabarikiwa, utakuja kujikuta unapata mali na kadhalika. Roho wa Mungu siku zote kanuni yake ni ongezeko, anajumlisha na kuzidisha. Kwa maana hiyo utazidishwa, utaendelea kubarikiwa, kwa sababu amesema katika Mwanzo 1:27 na 28 inasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, Mungu akawabariki. Mungu akaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kwa Mungu kuna ongezeko. Kwa maana hiyo, hata wewe katika biashara yako unayoifanya utaona ukiongezeka, alimradi umemlete Roho wa Mungu kwako. Kama una biashara utaona ukiongezeka. Kama kuna shughuli unayofanya, kazi zozote za mikono yako, utaona ukiongezeka. Utaongezeka mashambani, utaongezeka mijini, utaongezeka kila mahali. Maana ni kanuni. 2023 mlete Roho wa Mungu kwako, utaenda kuona jinsi ambavyo utaenda kuongezeka. Mungu anapotaka kukubariki anakutafutia eneo. Gosheni yako itakuwa kwenye familia yako. Gosheni ya Israeli ilikuwa ni Gosheni, lakini kwako itakuwa ni kwenye familia yako. Utabarikiwa katika familia yako, wewe na ndugu zako wote. Kuna mtu anaitwa Nuhu. Huyu Nuhu alikuwa ni mcha Mungu kipindi kile, alikuwa ni mcha Mungu katika eneo lile, katika kile kizazi alikuwa ni mtu mcha Mungu. Kwenye pale alipokuwa anakaa kipindi hicho, watu wakawa wamefanya dhambi, wakawa wamemkosea. Watu wanaposema, watu wanawadharau sana walokole, wanaona kwamba waliookoka kama vile sijui akili zao zikoje.
Wapiga kelele. Wapiga kelele.
Wae wapiga kelele, wewe jua linawaka namna hii. Nuhu ametengeneza hili ni kitu alilotengeneza, anasema eti kwamba ni kwa ajili tupone tuingie huko. Hivi kweli huyu akili yake iko vizuri kweli huyu? Huyu naona kama ana kichaa kidogo, si kawaida. Alafu eti jua linawaka namna hii, anatuambia njooni sasa, muda umetimia, ingieni kwenye safina. Ingieni huko kwenye safina. Amechonga lile mti, amelipaka na lami na nini, anambia njooni muingie. Walikuwa wanamuona kama kichaa, kama hana akili nzuri. Kumbe Mungu alishamwambia na yeye anamwelewa Mungu. Akaingia yeye na ndugu zake na jamaa yake na wanyama wake na mifugo yake na kila kitu. Hapajapita muda, mvua ikaanza kunyesha ya hali ya juu. Watu wanaona tu hisi ya kawaida tu itaacha. Mara Mungu akafungulia na kwenye ardhi, maji yanatoka chini yanatoka juu, kukajaa. Wakaona wanaanza kuzama. Nuhu, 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 tufungulie tuingie, tufungulie tuingie. Lakini too late, wameshachelewa, wakaangamia wote. Nuhu akawa salama. Kwa hiyo ile safina imefanyika eneo la Nuhu la ulinzi, janga lisimkute. Kwa maana hiyo, na wewe siku ya leo tunasema hivi, watumishi wa huduma ya Kristo wanasema hivi, 2023 iwe ni mwaka wako wewe wa kuomba na kusali, kuleta roho wa Mungu katika familia yako. Msidharau mkaja mkaa kama Nuhu na watu wake kule. Mwite Mungu katika familia yako. Tunawaambia msifanye madharau. Tenga muda wako, toa sadaka yako ya muda kwa ajili ya kuomba. Jitengee lisali moja tu. Jamani, masaa 24 ni ya kwako, fanya utakavyo, lakini hilo lisali moja hebu litenge basi kwa ajili ya Bwana, litenge kwa ajili ya kuomba. Tunawaambia kama Nuhu alivyokuwa akiwaambia watu, ingieni kwenye safina, lakini watu wakapuuzia. Hii ni mara ya pili naongea swala la kutenga muda kwa ajili ya kuomba, ili watu wakapate kwenda kuwa salama. Amen. Natumaini kwamba watu watafanya hivyo. Daudi alipopakwa mafuta alibadilika, akawa mtu mwingine kabisa. Na hata wewe utakapojitengea huo muda wako, hebu tusomee Samueli wa kwanza 16:13.
Samueli wa kwanza 16.
16 16 mstari 16 16 mstari wa 13.
Samueli wa kwanza 16 mstari wa 13 anasema, ndipo Samueli akawaita, akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu. Tangu siku ile basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Amen. Amen. Huyu Daudi alipotiwa mafuta na Samueli, kuanzia siku ile alibadilika, akawa ni mtu mwingine, akawa katika viwango vingine, akawa katika hatua nyingine mpya. Hakubaki tena kama alivyo. Kama vile tunavyowaambia kwamba 2023 ukidumu katika maombi, ukatoa sadaka ya muda kwa ajili ya kuomba, Roho wa Mungu atakuja ndani yako kama alivyomjia Daudi kwa nguvu, na wewe atakujia kwa nguvu, nawe utabadilika. Kuanzia hapo utakuwa mwingine tofauti. Amen. Amen. Tuingie kwenye maombi. Natumaini kabisa watu mtatoa sadaka ya muda. Sadaka ya muda Mungu anaithamini kuliko kitu chote. Basi tunaenda kuomba 2023, Bwana ifanye familia yako kuwa Gosheni, eneo la baraka kupitia wewe. Yaani familia yako ikabarikiwe kupitia wewe. Nitaenda kuongoza ombi moja moja hapa kama maombi manne hivi. Tunaenda kuanza na hilo. Amen. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Mungu mfalme wa amani, Mungu ketie mahali pa juu sana palipoinuka. Siku ya leo umesema ya kwamba tuende tukatoe sadaka ya muda ili roho wako, roho wa Mungu akapate kwenda kukaa katika familia zetu, akapate kwenda kukaa ndani yangu, akapate kwenda kukaa ndani ya watu wa huduma ya Kristo, ili Baba tukapate kwenda kukuona katika hali ambayo ni ngumu tuliyokuwepo nayo, basi ikabadilike kuanzia siku ya leo, tuende tukabadilike na kupanda katika viwango vipya, kwa sababu mahali palipo wewe ndipo penye baraka zako. Mahali palipo wewe ndipo ambapo tunaweza tuchukue zile baraka ambazo tulikuja nazo duniani, ambazo ulitupa kwa ajili ya kuishi hapa duniani, tukitumia baraka hizo, tukitumia mafanikio hayo, na mafanikio yanapatikana kutoka kwako. Nasi tunahitaji 2023 ukapate kwenda kutubadilisha kabisa, tukapate kwenda kuwa watu wengine kabisa.